Bwana Yesu asifiwe. Wakuua maono yako hawatokangi mbali. Ni wale watu unashare nao may the grace. Bwana Yesu asifiwe. Wakuua ndoto ulizo nazo hawatokangi mbali. Utashangaa sana ukijua ni yule mtu ambaye unashare naye sahani moja. Inakaa ni kama ni fitina but ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakukuua atokangi mbali. Anajuanga ni wapi milioni zako ziko. Kwa hiyo anakuanga amekupigia mahesabu vizuri sana. Anajua ukitoka hapo unaenda mahali fulani. Mambo ni mawili. Hii gari nitaiwekea tu chumvi. Kwa hiyo nini? Utaenda pale na itanok. Nitume majamaa wakuja wakugonge. Hiyo kesi imeisha hivyo. Utajuaje kama ni mimi? Wakukumaliza tokangi mbali na wewe. Unashare na wao ndoto zako, na wao ndo wanatumia hizo ndoto kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanayotoka kwa kinywa chako kama hayajapimwa vizuri na kuchungwa na kujua eneo ambayo unaiongelelea na watu ambao unashare na wao ni watu wa gani katika ulimwengu wa roho. Papa anasemanga hapa kila siku ya kwamba kuna mtu binadamu wa kawaida na kuna mtu nusu binadamu nusu jini. Ni vitu ambavyo viko, ni vitu ambavyo vinafanyika. Wengi wanakuja hata makanisani na si binadamu, nusu mtu nusu jini nusu pepo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha aibu huo wakati kinafanyika, ndio wale wote ambao wako karibu yako wanafurahia sana, wanakuja wanajifanya wanakupatia advice, kumbe wanatafuta njia. Baada umemaliza kuwaambia mahali bwanako alilala jana, hapo ndo wanatoka wanatengeneza kikao huko kando, wanasema anajifanyanga sana na hii ndoa, anajifanyanga sana na huyu mtoto, wacha tuone itaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanyanga sana na hii ndoa, anajifanyanga sana na hii kazi, wacha tuone itaishaje. Hawatokangi mbali, hawatokangi mbali, ni hao tu. Sakoli yako hapo ndo kuna uchungu wako unatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko na right ya kukataa uchawi, uko na right ya kukubali uchawi. Uchaguzi unakuanga ni wako wewe mwenyewe. Ukikubali uchawi itafanyika tu, ukikataana nao haitafanyika. Spiritual legal rights ni vitu ambavyo Wakristo wengi tulipoteza kitambo, kwa sababu tunataka Mungu atujibu maombi, lakini hatuna legality katika ulimwengu wa roho. Sasa shetani anashindwa, huyu anataka umpatie mtoto, na vile alizidi akiwa kijana, aliavya mimba akiwa kijana, unampatiaje mtoto sasa? Aliavya, ako na spiritual legal rights za kukesi na wewe. Kotini ukipelekwa, wanakujanga na evidence, wanasema huyu fulani alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. That is the same way the heaven works. Anakuja na evidence, anasema tarehe fulani, siku fulani aliavya mimba na akatupa. Ako na legal rights za kukufanyia kesi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta mtoto, haujatubu, haujarudi, yani hakuna kitu umefanya ya maana tangu uolewe. Ukianza kutafuta mtoto, kitu cha kwanza ulifanya, the first stop ulipiga ni kwa mchawi na kwa mganga, na bado una expect Mungu akupatie mtoto. Shetani akisimama mbele ya hiyo koti, anakuja na evidence, anasema ona, ndio huyu, si ndio hii? Alitoa ya kwanza, akatoa ya pili na akatoa ya tatu, bado hajatubu. Sasa utampatia baraka aje za mtoto? Hana huo uwezo wa kulinda huyu mtoto bado. Kitu cha aibu kinakunyima baraka ambayo ni zawadi kwa wamama wengi. Wacha niseme wamama kwa sababu wandugu sio sana. Leo nikioa na labda mke wangu akose kupata watoto baada ya miaka 3, Kwetu hawataona kama ni mimi niko na shida na labda mimi ndo niko na shida. Watasema huyo dada uliyeoa. Hii ni Afrika. Watasema huyo dada uliyeoa huyo miaka 3 ndugu, haiwezi. Haiwezi. Tujirudie, tuangalie ni wapi tulianguka, ni makaa gani tulikanyaga ambayo inatuchoma mguu bila sisi kujua, kiroho na kimwili. Kwa sababu Papa anasemaga kila wakati ya kwamba life is in the spirit, na ni ukweli. Nimekwambia hakuna kitu kinaweza fanyika chini ya jua bila mwanadamu kukubali. Hata kama ni cha kimungu aje, hakiwezi. Ndio maana kuna kitu tunaita covenants. Kuna kitu tunaita covenants. Covenants ni kitu cha maana sana na ni kitu hatari at the same time. Kinaweza kikakusaidia na kinaweza kikakufunga ukiwa unajua ama haujui. Kiko na legal rights ya kukufunga. Covenants. Ukienda kotini unapewa Biblia na una swear. Ukienda against kile kitu ambacho umeswear, utafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo koti ya mbingu inafanya kazi. Covenant, una swear. Unaambia Mungu ukinipatia baraka na mimi nitakurudishia. Mungu anakubariki na mtoto, na baada ya miaka 3 umesahau ile covenant yenye uliweka na Mungu. Mungu anakuacha kwanza kwa muda, anakuangalia kwanza, kwa sababu ulimuomba na akatimiza. Wewe wakati wako kutimiza ahadi unaweka question marks na unaweka dukuduku. Unaanza kuuliza, itawezekanaje nipewe mtoto alafu nirudishe kwa madhabahu? Am I normal? Niko na akili vizuri kweli? Nipewe mtoto alafu nirudishe kwa madhabahu? Huyo mtoto nilimzaa nisaidie mimi, nitamrudishaje kwa madhabahu? Mungu anakuacha, anakuangalia. Unazaa mtoto vizuri, anamaliza miaka 3, miaka 5, unapeleka yeye shule, anafika class 8, unasikia kijana ndio huyo ameanza kuvuta bangi, unasikia ndio huyo ameanza kufanya nini, mara sijui ndio huyo anadunga watu visu kwa barabara, mara sijui ndio huyo ananyonga watu kwa barabara. Kwa sababu gani? Huyu mtoto ni wa agano, na wakati uliweka agano na Mungu ulishindwa kutimiza your part of the bargain. Mungu aliweka yake na akatimiza, akakupatia ile kitu ambacho ulihitaji, na baada ya kupewa ukasahau, mpaka wakati ambao utajirudia ukumbuke agano ambayo uliweka na yeye kabla ya kupatia hii baraka. Hapo ndio sasa mambo inaanza kuenda vizuri. Rudisha mtoto awefanyiwe toba, abatizwe, azalike upya, alafu sasa afanye ile kazi ambayo anapaswa kufanya. Lakini kabla ya hiyo utatembea kwa hospitali, utatoa pesa nyingi sana kulipa wale watu ambao amedunga dunga visu kwa barabara huko, kwa sababu huyu ni mtoto wa agano na ulimwachilia kwa umbwa wamalize, ukiwa unaona hivi na macho. Makosa si yake, makosa ni yako.